Ukimwona mtu anainua mkono hivi baada ya sala ya faradhi, huyu hajaelewa sunna ni kitu gani, na hii ni khilafu na sunna. Mtume hajawahi kuinua mkono wala maswahaba ridwanullah alaihim. Unaleta dua zako na huku umekaa ulivyokaa, unasema assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Umeshamaliza unasema Allahu akbar, astaghfirullah, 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 Allahumma innaka anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, na mikono yako yako chini. Allahumma la mani'a lima a'tait wala mu'tiya lima mana'ta wala radda lima qadait wala yanfa'u dhal jadd minka al jadd. Allahumma a'inni, Allahumma a'inni ala dhikrik wa shukrika wa husni ibadatik ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik. Ziko dua nyingi hapa, unaleta yote ikiwa mikono yako yako chini, sio mahali pake kuinua mkono hapo. Lakini sasa wewe umeshamaliza adhkar zako, umeshamaliza kuswali sunna ya baadia. Sasa baada ya sunna ya baadia unaweza ukainua mkono, lakini baada ya swala ya faradhi sio mahali pake kuinua mkono unapoomba dua. Dua zote mtu anaomba akiwa mkono wake uko chini.